L'adaptabilité. Tunakamata Bwana Kabila, wakati walikuwa mko walikuwa na parti nyingine inaitiwa PP. Wakati walitoka mko wakaachana nani na Mavipi, wakaunda parti nyingine inaitiwa Africain. Kuingia Kinshasa wakaachana na wale watu wa Rwanda, wakaunda parti nyingine inaitiwa CPP. Baada ya CPP wakaunda chama nyingine inaitiwa PPRD. Na katika muungano wa parti zingine akaitwa parti for majorité présidentielle. C'est ça la dynamique politique. Wote muulize, tunaweza citer, peut-être itaonekana na critiquer, lakini ningeweza kuciter majina ya watu juu mkuwe pratique na alors, lakini muulize wote na katika maparti politique, étant dans les mêmes partis politiques, utakuta huyu anakuwa na hii regroupement. Dans les mêmes partis politiques unakuta watu wako na regroupement hizi tatu, nne, tano, na kila mtu anakuja na drapeau yake, alors qu'ils sont dans le même parti politique. Est-ce que tu ile réalité? Wenyewe wanajiita Wakongo wa UDPS, wako ku liste ya UDPS, hawana drapeau zingine. C'est ça l'adaptabilité. Msije kudanganya watu. C'est ça l'adaptabilité ya leadership. Wenyewe walikuwa mu MPR, hata kama alikuwa anaendelea kupenda MPR, hawezi akaja tena na MPR parce que MPR ilisha kufa. Nilipenda kusema hiyo kwa sababu kuna wenyewe wanafikiri ya kwamba ni ile aspect inatuma ya kwamba watoto wa territoire ya Fizi wasipende huyu ajistingue kwa masomo. Wenyewe walisoma na mimi na wenyewe nilifundisha hapa Kumwenge, wanajua huyu alikuwa kasi sana mu mathématiques, physique na anglais. Ni kusema ya kwamba akili kama ni akili ninayo ya kutosha. Hakuna politicien candidat hapa mwenye anasema anaweza sema ana akili kunishinda mimi. Muévaluer quotient intellectuel yao, hakuna mwenye ananishinda akili. Tunaenda par rapport ya expérience. Nilikuwa nishataja ya kwamba nina expérience mutu secteur ya administration na secteur ya siasa. J'ai été médecin traitant Fizi. J'ai été médecin chef de zone Fizi. J'ai été médecin chef de zone Nord. J'ai créé beaucoup de structures sanitaires. Hii hopitali kugeuka kwake kuwa hopitali ya leta ni dynamisme ya AMBATOBE NYONGOLO. Unipigie mikono. Nilitoa hata pesa zangu binafsi nikanunua ile hôpital parce que MSF ilituimpose il faut donner la part à l'État. Wasuperviseur wangu wasende Lwandama tulifanya à peu près 3 mois atulipiane mishahara juu tutoe participation locale hapa tupate hospitali. Sinon MSF alikuwa décidé kama tutoe participation atafunga mikeka anaenda kwao. CTC ilikuwa vile, mimi nilitoa pesa nikanunua CTC wakati nilikuwa médecin chef de zone. Mwangaza, mimi nilitoa pesa, uliza parcelle ya Mwangaza ni mimi nilinunua, mimi AMBATOBE NYONGOLO, nikajenga vituo, nikacréer CH Kazimia, watoto wa Kazimia wako hapa, nikaleta wamédecins waganga ambao walianza lala kwanza mwangu mbele ya kwenda Kazimia. Pour iliendelea mkanichagua tena kuwa maire élu en 2018. Sasa tukikagua makazi niliyofanya en tant que politicien, ewa sijitapi mbele yangu mimi ajawa politicien mu territoire ya Fizi ameshafanya kazi kama mimi, na siwazie siko Mungu kama kabla yangu mimi kutakuwa mfanya siasa atakayefanya kazi kama mimi. Nimefanya maprojets sama milliers de dollars, nikajinyima mimi, lakini nikafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya Fizi. Asije mtu kuwadanganya, kwa sababu hakuna wawili mu territoire ya Fizi. Si kwake na habitude ya kujitapa, lakini nasema nijitape kidogo kama alivyosema Mtume Paulo, mniachie wakati kidogo nijitape. Unaona?
Tumefanya kazi nyingi, mmezifata mwimbo hapa ya Milingiti, ma stade, ma hôpital, ma centre jeune, mabureau za malocalité. Ukienda mu groupement ya Batombwe, ukienda malocalité za Mangalula, ukienda wapi, tunajengea serikali mabureau, masoko usiseme, Makilembwe, Matanganyika, ukienda Makazimia, uende Mamizimu kule Mangare ama reception. Tunafanya kazi musekta ile na presque dans tous les groupements za territoire ya Fizi. Na kama ni uteteaji, tumetetea Fizi, hatukukua vibaraka, tulitetea Fizi. Na kwa maswala yenyewe naita seme ni maswala yenye iko très sensible, tuliweza kujitia kama vile wa défenseur wa territoire ya Fizi. Alors, kusomesha watoto hajawa mtu hajaumbika. Nimesomesha zaidi, naendelea kusoma kusomesha zaidi ya wanafunzi 400, na kila mwaka nawalipia dala 400, 500, 600, 700, 800 kadiri ya masomo kwenye anaenda. Alishapatikana wapi huyo mtu? Yuko wapi huyo mtu? Ni mapendo, naonyesha mapendo, ni mapendo na sibagui Wafulero kama vile Wanyindu, Wabwari kama vile Wamasanze, Wabembe, na katika Wabembe Bashindinji, Babongwe, Balala, Batombwe, Babenyi, wote nasomesha. Mnapenda nini tena? Tukisema mkazi hajawa mtu mwenye alipea watoto wa territoire kazi kama ndugu yenu Ambatobe. Wale wenye wanabisha muulize Kinshasa emu ya Mbondo. Nilifungua kaye, nikaita secrétaire général wa emu ya Mbondo, nasema asiachwe kijana, andikeni vijana wote niwapee numéro matricule munani ya environnement. Msingepasha kutaja jina lake mzee Mwene Malongo, alipanda kazi mu environnement kweli, lakini yangu ni mara elfu mara elfu mara elfu. Na hapo niveau province nikatoa vijana wenyewe walikuwa hapa mu administration environnement, nikawapandisha Bukavu, wakawa wa Kordo. Kordo Chalumba si mtoto wetu hapa, si mnamjua? Akakuwa chef de division. Nikawatuma wa vijana wengi wakawa mashefu de bureau, kitu chenye kilikuwa akijawa kama, na nikawapea tena watoto wengi Wabembe wa Fulari wa territoire ya Fizi na zingine kabila wakapata manuméro matricule. Mutakumbuka ya kwamba hata mwima recensement après le service ya tuseme masomo ili kwa mpapa mu fonction publique, après secteur ya santé, secteur yenye imeonekana kuwa na watu wengi wenye kuna manuméro matricule ni secteur ya environnement. Nani aliwapea hii? Mlikuwa mnajulikana huku? Sasa mnapenda nini tena? Mnapenda nini tena? Paske wakati wanaposema kutetelea, kutetelea ni kutetelea juu watu wafanikiwe mu mambo ya kijamii na maendeleo. Kutetelea, objectif ya kutetelea ya kusemea ni kwa ajili watu waendelee kijamii na kimaendeleo. Hao watu wa vijana wako na numéro matricule. Goma, uliza Goma, nilitia bashefu de bureau mu service ya mnapenda tena nini? Na sisi tunasema hiyo kazi mliotupatia hatutaiacha, tutaendelea kusaidia watoto wa territoire ya Fizi, lakini kuko condition hii moja, muendelee tena kutupatia confiance, mutuvote ili tuweze kuwareprésenter na mkuwe représenté na kigogo kura ya badéputé ba territoire ya Fizi numéro 177 Ambatobe Nyongolo Ami Eute Waebwa Watondela wenu. Asante.
Hata Biblia inasema tumpate tena wapi mtu kama huyu? Tumpate wapi tena mtu kama huyu? C'est vrai que hata Yesu mwenyewe alikia okoa ulimwengu alichukiwa tu na watu wengine, mais habakuweza, alifufuka tu kabla siku tatu. Donc na wenyewe biko napenda bamuue bamuzike, mais baiwe tu atafufuka le 20, le 20 ute atafufuka. Est-ce que mulisikia hapa discours ya ba candidat ya Bibonde? Est-ce que candidat wa Bashiminji? Est-ce que candidat wa Bashimwenda? Est-ce que candidat wa Bashimnyaka? Est-ce que candidat wa Babongwe? Iko candidat wa Fizi. Haiko candidat wa Babongwe, haiko candidat wa Bamasanze, haiko candidat wa Babwari, haiko candidat wa Basimunyaka, haiko candidat wa Fizi. Chuku kama candidature zingine ziko na endormir watu hapa, mtu iko na waza atakuwa candidat wa Ibonde yake, wa clan yake. Kule Kinshasa utakia sema wa sasa ulikia candidat nani député wa Masanze anakuwa député wa Fizi. Tuko hapa tutapokea swali juu tuko hapa ku meeting populaire, iko populaire na nadhani mwenyewe yazoeaka sikia leo alisikia, na mwenyewe hata sikia leo seke hata sikiaka juu mpaka siku inchi itakombolewa, shetani hata okokaka jamais. Mwenyewe akusikia hapa na hata sikiaka juu shetani hawezi okoka hata siku hii moya. Eske mmochanga tunapokea, tutakamata swali moja. Naona ndugu hapa iko na besoin ya kuswali moja, usogee hapa, sogea. Wa pili kuya,